Oh yeah. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa East Vines? Leo natumaini umzima kabisa, pia mimi niko poa kabisa. Leo nakuletea update mwana. Hii update itamhusu hapa Diamond pamoja na mfanyikazi wake wa zamani. Hapa namzungumzia Konde Boy hapa au Harmonize. Hivyo basi ungana nami kuwa mwanzo hadi mwisho wa video hii ili upate kutambua nini ambacho kimejiri siku hii ya leo. Hakikisha pia unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa memba na mwanachama channel hii na upate update tofauti tofauti na habari tofauti tofauti kila siku. Pia vile vile itakufanya upate habari na mwendelezo wa habari ambazo tunazifikishia kwenye hii channel. My name is El Chapo. Let's go to the update. Hivyo basi kama tunavyofahamu kwamba Alikiba na Diamond ndio wafalme wa mziki wa hapa Bongo. Yaani ukizungumzia wanamziki wa Bongo hapa huwezi kumkosa Alikiba, huwezi kumkosa Diamond. Pia vile vile amekuwa akiibuka huyu msanii pale wa zamani kutoka WCB. Anafahamika jina la Harmonize. Huyo msanii amekuja juu kwa kasi kubwa sana. Pia vile vile tunaona kwamba kwa sasa na yeye ni miongoni mwa wasanii wakubwa wa hapa Bongo. Hivyo basi huyu msanii Harmonize au Konde Boy ni msanii ambaye anafanya vizuri kwa katika hii East Africa na Afrika Mashariki pia na Afrika nzima kwa ujumla. Pia vile vile ukweli na kitu ambacho kiko wazi, Diamond ndiyo mfalme wa mziki wa hapa Bongo na Afrika kwa ujumla. Pia vile vile anahakikisha vizuri mziki wa Bongo Flava kidunia yani. Yani namzungumzia hapa Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa inaonesha wazi kwamba Diamond Platnumz anapitwa au yuko nyuma kidogo ya Harmonize. Yani ukihitaji sasa wanamuziki ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi utamwanza kumtaja Alikiba. Pia vile vile mashabiki wanasema kwamba ukitoka Alikiba atafuata Harmonize, alafu ndo atafuata Diamond. Yani kwamba kutokana kwamba siku hizi za karibuni kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinamzunguka Harmonize kuliko Diamond Platnumz. Hivyo basi tunaona kwamba mashabiki wamelalama kwa kiasi kikubwa sana kuhusu hili tukio ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwamba tunaona kwamba Harmonize ana kiki nyingi au ana vitu vingi ambavyo vinafanya anakuwa anapata attention kubwa kutoka kwa watu mbalimbali. Pia vile vile tunaona kwamba Diamond sio kama Diamond wa kipindi kile, alikuwa mtafutaji kiki au mtu muda wote wa kuzungumziwa yeye. Lakini kwa sasa hivi Diamond tunaona kabisa yupo kimya kwa kiasi kikubwa. Hivyo basi mashabiki wamelalama kwa hili tukio na kusema Diamond anapokonywa mashabiki wake na Harmonize. Pia vile vile kumekuwa na rumors zikiendelea sana kwenye mitandao ya kijamii, yani kwamba zikizungumza kwamba ukanda mzima wa WCB unataka kumpindua Jeshi, anataka kumpindua Harmonize, lakini kwa hilo swala limeshindikana. Yani Harmonize ana nguvu kubwa sasa hivi ambayo anaweza kushindana na Alikiba, akishindana tena na Diamond Platnumz. Hivyo basi watu wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali kuhusu ile swala la Harmonize kumpola mashabiki Diamond na kusema kwamba kwa sasa Harmonize anafanya vizuri sana kuliko Diamond Platnumz. Tunaona kwamba Harmonize kwa sasa ameachia ngoma yake ambayo amemshirikisha Angela, ikafahamika kwa jina la All Night, na ngoma hii inafanya vizuri kwa kiasi kikubwa sana. Pia vile vile tunaona kwamba Diamond ameachia ngoma hapo, iliyo ya mwisho kuachiwa ilikuwa amemshirikisha Koffi Olomide, inafika kwa jina la Wa, lakini kwa sasa hiyo ngoma imezimwa na ngoma ya Harmonize ambayo inafika kwa jina la Angela, ambayo inafahamika kwa jina la All Night akimshirikisha Angela. Hivyo basi watu mbalimbali wametoa maoni yao kuhusu hili swala. Inaonyesha kwamba wazi kwamba Diamond Platnumz anapokonya mashabiki wake na Harmonize. Hivyo basi hakikisha unatoa maoni yako hapo kwenye comment section. Pia vile vile hakikisha una like, una share ili wenzako pia wapate kuona nini ambacho kimejiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile cha muhimu zaidi ni kusubscribe ili kusogea kuwa karibu na channel yetu na upate habari tofauti tofauti kila siku.